Nimeomba. Kwa hiyo la pesa ya kuomba hii mutakafifu ni karaha kuendea hija, haramu ka haji almar'ati biduni mahrimin au mahramin, hija mwanamke kinyume na nini? Maharimu wake. Allahu a'lam, sisemi kitu, lakini wanawake wengi sasa wanaenda hija peke yao, hana mahrim. Kuna nini ndani yake? Hata kuna madhhabi itakuwa yameruhusu, lakini Shafii anatuambia mwanamke kwenda hija peke yake hana mahrim. Mahrim ni kaka, mume, baba, tupapo mtoto, yule mtu ambaye hawezi kufunga naye ndoa anatakiwa afuatane naye. Kwa ina maana hapo ndio inatakiwa aelekee katika hija. Au pia sheria kwa vile kuna maslahi, si manake si kidogo anatoka makumi au mamia ya wanawake, inawezekana pia imepatikana njia hapo ya kuruhusu. Tuipelezeni zaidi katika sheria. Kama amalul haji, ni mangapi matendo ya hija? Akatwambia a'malul haji thalathatun, matendo ya hija yako matatu. Wa hiya arkanun, katika hija kuna nguzo. Walwajibatu, na katika hija kuna wajib. Wasunan, na kuna nini? Kuna sunna. Arkanul haji, babu arkanul haji. Kama arkanul haji, arkanul haji sittatun, nguzo za hija ziko sita. Nguzo ya kwanza al-ihram, kwanza kuhirimia. Ukisema kuhirimia ni kutia nini? Kutia ile nia. Manake hichi ni Kiswahili Kiarabu. Kuhirimia manake ni kuharamisha aliyokuwa nini? Na ndio maana kuna takbiratul ihram. Unapoingia katika swala, usalli fardhu dhuhri, Allahu akbar, ukishaileta ile takbiri ya kuharamisha, umeharamisha nini? Vyote vya halali. Baada ya kusema Allahu akbar, hutakiwi ule, hutakiwi uzungumze alikuwa si ya sala, hutakiwi unywe, maanake hutakiwi mambo mengi tu. Kuna hapa ukisikia al-ihram tayari umeshajifunga mambo yote yaliyokuwa ya halali yameshakuwa nini sasa hivi? Umeshayaharamisha. Kwa hiyo ndiyo inakuja ya kwanza. Waluqufu bi Arafa, na kusimama Arafa. Kiwanja cha Arafa kusimama pale ni nini? Ni nguzo katika hija. Watawafu, kuzunguka Kaaba ndio kutufu, ni wajibu, manake ni nguzo. Wasayu, kwenda Safa na Marwa, sema kwenda matiti yale Safa na Marwa ni nini? Nguzo. Walhalqu au taqsir, kunyoa au kupunguza ni nguzo. Manake ima unyoe au punguze. Na kwa wanaume sunna zaidi ahsan ni kunyoa, kwa wanawake wao ni kupunguza ni aula. Katoka mtu hapa na kipara chake, akifika kule lazima afanye nini? Apitishe wembe juu ya kipara. Almuhimu afanye nini? Ule wajibu upatikane. Tupo hapo. Lakini vizuri toka na manywele yako ukaondoshe kule. Lakini tuseme imetokea tu riski, umekuja ambiwa kwamba kesho kutwa bwana, baada ya wiki kuna nini? Kuna hija, sina pasipoti tayari leo leo kila kitu. Halafu ndo kwanza nafanya nini? Kutoa kipara, nenda, lakini fika muda ambaye piteni hivyo hivyo nini? Wembe. Watartibu baina mu'dham al-arkan, na kuzipanga kati ya nguzo zake nyingi zilivyo moja baada nyingine, kama vipangwa zinaenda hivyo hivyo. Hizo ndizo arkanu alhajj. Wajibatu alhajj, kama wajibatu alhajj ni ngapi wajibu za hija? Kasema wajibatu alhajj wahia, wajibu za hija nazo kaunu alihrami min almiqat, iwe ile ihram katika sehemu ya nini? Miqat. Na nikisema miqat manake Watanzania wana sehemu ya kutia nini? Nia. Sio kwamba mkifika kule kila pato tia nia tu, la. Kuna kila mmoja ana sehemu yake. Watanzania anafika hapa, mfano wa Kenya afika hapa, au Afrika afika hapa, wa Asia afika hapa. Kuna maeneo yamefanya nini? Yametengwa. Hayo maeneo yaliyotengwa, hapo ndio ukifika unatakiwa kufanya nini? Utie hiyo nia yako, maana yake ulete ihram. Na ya pili katika wajibu wa hija, almabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa. Sehemu inaitwa Muzdalifa, hapo watu wanatakiwa wakeshe, maana yake walale, wepo hapo usiku. Ramyu jamratil aqaba, kulenga makuta yale. Kuna siku watu wanakuwa na wanalenga zile, kwa zile ndio wajibu wa hija, sio kana watu wanacheza. Ramyul jamarati thalath ayyam at-tashriq, kuwalembea makuta matatu Au nguzo tatu katika siku za tashriq. Tashriq zinakuja ni siku zile za wajibu wa kula, manake siku za sikukuu zile. Sikukuu ya mfungo tatu ni kubwa kuliko ya sikukuu ya mfungo mosi siku moja. Mfungo tatu siku ngapi? Siku tatu eh? Kwa nne. Kwa maana zote nini? Zote ni wajibu kulembea siku hizo, maanake una fursa ya kulenga ndani ya siku tatu hizo. Almabitu bimina, kulala sehemu ya Mina, layali ya ayami tashrik, hayo masiku yote haya ya tashrik kulala hapo Mina manake ni wajibu za hija. Alafu tawafu alwadaa, kuizunguka Kaaba kwa ajili ya nini? Kuiaga, manake tufu ya kuaga, hapo ndio wajibu wa hija umemaliza. Tukiingilia na sunanul haji, akatwambia ma hiya sunanul haji, akatwambia hizo kathiratun, ziko nyingi. Kwanza at-talbiya, kusema labbaik allahumma laka labbaik, hizi nini? Sunna. Tawaful qudum, kuzunguka Kaaba kwa ajili ya kufika pale wapi? Maka, ni sunna. Almabitu bimina lailata Arafa, kulala Mina siku ya Arafa, lailata Arafa, ule usiku wa Arafa, manake kulala pale Mina. Kwa kule daima Arafa inakuwa mwezi ngapi? Mwezi 9 eh? Mwezi 9 inatakiwa lale pale Mina. Kwa kama kwako mwezi 10 wao watafanya hivyo, kwako mwezi 8 wao watafanya hivyo. Manake wanaangalia jinsi ya pale pao. Kumbe mkimaliza wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah.